Hasa kukuta katika kipindi hichi cha mwezi wa Ramadhani, tunafahamu amali inayopendeza zaidi ni ile amali ambayo ina malipo makubwa zaidi. Tukiangalia mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia una malipo maradufu. Kwa yale ambayo yalikuwa yanafanyika, thawabu zake ni unalipwa 10, zinazidi maradufu katika malipo yake. Na wanazuoni wametofautiana katika mapokezi haya. Wengine wakasema ni 70, wengine wakasema 70,000. Wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu anajua. Lakini kuna vitu ambavyo vinafanyika katika miezi hii ya Ramadhani ambavyo sio sawa. Jambo ambalo linalofanyika sasa, tunazungumzia upande wa zaka na sadaka. Upande wa zaka na sadaka ni jambo ambalo linamata sana katika mwezi wa Ramadhani. Wale watoaji na wale wapokeaji wote wanafahamu jambo lao ya kwamba Ramadhani inakuja, mambo yangu nitafanikisha. Lakini Ramadhani inakuja, huyu mwingine anasema nitaweza kuwapa watu wangu kadhaa niliojipanga nao hawa hawa hawa. Mashallah, sio jambo baya, jambo jema kabisa na ni jambo zuri kabisa. Kinachoharibu na kinachosikitisha ambacho kinapoteza mwelekeo ni kwamba leo hii imefikia wale watoaji wamekuwa hawasimamii haki sawa. Utakuta anayetoa zaka amekuwa kama anatoa sadaka, na anayetoa sadaka naye amekuwa ni hivyo hivyo. Lakini pia imekuwa hii hali inavyokwenda ni kwamba mtu anatoa sadaka au anatoa zaka anafuatiliza na masimbulizi. Hii sio sawa. Mwenyezi Mungu anasema tutoe katika yale ambayo ametufadhilisha. Na sitaki kuamini au sitaki kujua kwamba hakuna ambaye anatoa bila kutaraji malipo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja anatarajia apate malipo mbele ya Allah Mola wake mlezi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha kalladhi yunfiqu malahu ri'a an-nas wala yu'minu billahi wal yawmil akhir famathluhu kamathali safwan alayhi turabun fa asabahu wabil fatarakahu salda la yakdiruna ala shay'in mimma kasabu wallahu la yahdi alqauma alkafirin. Enyi mlioamini, msiharibu sadaka zenu kwa masimbulizi na maudhi, kama anayetoa mali yake kwa kuonyesha watu, wala hamuamini Mwenyezi Mungu wala siku ya mwisho. Basi mfano wake ni kama mfano wa jabali ambalo juu yake pana udongo, kisha likapigwa na mvua kubwa ikaiacha tupu, basi hawatakuwa na uwezo wowote kwa walio ya chuma, na Mwenyezi Mungu hawaongoi watu makafiri. Sidhani na wala sifikirii kama kuna mtu ambaye anataka amali zake zipotee. Hivyo tunavotoa mali zetu, tujue viwango vyetu. Viongozi wetu wapo, wametupangia mipango ya utoaji wa zaka na sadaka. Tufahamu wapo maulama wetu wanatufundisha sadaka inakuwa ni hivi na zaka inakuwa ni hivi. Leo hii anaitoa zaka inakuwa kama anaitoa sadaka. Lakini pia nizungumzie upande wa pili ambao hauko sawa na haupendezi. Hata kama utapewa na watu wote, basi huwa hatutosheki. Utataka huyu akugaie, huyu akugaie, huyu akugaie. Basi chukua huku na huku, uwape na wenzio ambao hawawezi kuwafikia wale wengine. Hapana. Tumekuwa ving'ang'anizi katika miezi hii. Kila wakati simu. Huyu mtu hajampigia huyu mtu simu hata kumuuliza hali katika miezi yote 11. Lakini namba yake ameisave kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani. Ramadhani mwezi ukiandama tu siku ya pili. Halo, salamu alaikum. Ndio hivyo, msinisahau. Subhanallah. Mwenyezi Mungu ndio asiyokusahau waja wake. Siku zote miezi 11 ulikuwa unaishije? Sawa, anakupa. Basi naye muelewe. Kuna mtu mmoja nimezungumza naye jana, Ananambia, ukhti, wallahi si kwamba nataka kubadilisha namba, lakini itabidi nibadilishe namba, kwa sababu mtu unamwambia mara hii sijakaa vizuri, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, hakuelewi. Jamani, hii sio sawa, hii sio sawa, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka sisi tusing'ang'anie watu kuwaomba, tusing'ang'anie watu kujishusha hadhi. Kwanza jambo la kuomba tukumbuke, linashusha hadhi, linakushusha hadhi yako, thamani yako inashuka. Leo tunapopenda kuomba omba, unaomba hichi, unaomba hichi, unaomba, inafikia kipindi siku hata ukiwa una shida kubwa na ya muhimu hutasaidiwa na hutapewa, kwa sababu watu wamezoea wewe kazi yako kuomba, na kuomba yenyewe ni king'ang'anizi. Na kunakuwa king'ang'anizi, hii sio sawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka sisi tukinai, na wakasema wasemaji, alqana'atu kanzun la yafna, kinaa ni hazina isiyofilisika. Ala ndiye anayejua waja wake, kwamba kila mmoja kamuumba kwa kiasi chake ambacho na uwezo wake ambao anao. Lakini haimaanishi kwamba kuwa Mwenyezi Mungu akiwa yeye amekupunguzia riski utapetape. Kukinai ni hazina isiyofilisika. Leo hii unapopita ukaombaomba unakuwa huna uhuru. Kitu nilichokigundua katika mtu anayependa kuomba, cha kwanza kinakufanya unakuwa hupo huru. Hata kama kuna sehemu ambayo unataka ufurahi vizuri, unashindwa, kwa sababu unaona kwamba nikicheka hapa nitaonekana nazo na nitakuwa sigaiwi. Lakini kinachokufanya kitu chengine, mtu ambaye anapenda kuomba, yeye anakuwa ni mtu ambaye haaminiki kwa watu. Hata kama atakuwa ameletewa zawadi au amepewa zawadi nguo nzuri au kitu kizuri, akikaa mbele ya wale watu ambao amezoea kuwaomba, hana uhuru wa kuivaa, kwa sababu atasemaje ya kwamba nikivaa hii nguo au nikiwa nacho hichi kitu kizuri mbele yao watakuwa hawanipi tena misaada yao. Na kweli watakujaji, huyu mbona nguo alovaa ni ya gharama wakati sisi wenyewe hatuna. Kwa kweli ni jambo la kusikitisha sana. Lakini jambo jingine, kuomba kunatoa haya. Unakuwa huna haya. Kila mtu wewe unamparamia, nigeye, nigeye, nigeye. Siku likikushika jambo kubwa unashindwa kumwambia mtu. Sio kila kitu cha kuomba. Kuna vitu vingine hata kama huna unakomaa. Ah, bwana sina lakini acha nikomae. Mwenyezi Mungu hakutupi madhali amekuumba. Lakini pia kuombaomba kunasababisha yule mtu muombaji awe siku ya kiyama atafufuliwa uso hauna nyama, kwa sababu kuomba ni kutoa haya. Uwe huna haya, uwe huna aibu, ujipange kwanza, uwe muongo, uwe mtu wa kusikitika ndio ukaombe. Hii sio sawa kwa kweli, kuombaomba sio sawa. Hebu tumsikilize Mwenyezi Mungu anatuambiaje katika Qur'an. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Lilfuqara alladhina husiru fi sabilillah la yastati'una daraban fil ardi yahsabuhumul jahilu al-aghniyaa min at-ta'affufi ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasi ilhafa wama tunfiqu min khairi fa inna Allaha bihi alim. Sadaqallahu al-azim. Hai, wasikilize waombaji ambao hao ambao Mwenyezi Mungu anataka watizame hawa watu wakoje, na wapewe mafakiri waliozuilika katika njia ya Mwenyezi Mungu, wasioweza kusafiri katika nchi kutafuta riski, asiyewajua hali zao huwadhania kuwa ni matajiri kwa sababu ya kujizuia kwao. Utawatambua kwa alama zao, hawang'ang'anii watu kwa kuwaomba. Na kheri yoyote mnayoyaitoa basi kwa yakini Mwenyezi Mungu anaijua. Sadakallahu alazim. Mwenyezi Mungu mwenyewe aliyetuumba ametukataza sisi kung'ang'aniana, ametukataza sisi kung'ang'ania watu. Wewe alikwambia ung'ang'anie watu umelitoa wapi? Hii sio sawa, ni kujidhalilisha.
Mwenyezi Mungu hapendi. Na wallahi thumma wallahi, kujidhalilisha mbele ya wanadamu wenzetu, tungekuwa tunajidhalilisha mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna fukara hapa duniani, kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye yarzuqu man yashau bighairi hisab. Lakini mioyo ingekuwa imetulia kwa kile ambacho mtu kapewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kuombaomba jamani, kusipo na mpangilio, hii.